Fanya interview juzi na Crown.
Mbona muulize maswali yanahusiana na Qurani hata jiji ama mwashinda mwenzenu?
Sasa tutakuja huko.
Nitakuja wapi?
Ulifanya interview juzi na Klaus na Crown ukasema viongozi wa Young Africans waache kujifanya miungu watu, wasikilize ushauri. Watu wakajiuliza Haji, Engineer ni rafiki yake, ni mdogo wake, Khalid ni rafiki yake, ni mshikaji wake pia. Kauli hii imezua gumzo kwamba watu wanaamini
Kwanza nadhani mmechukua kile kipande tu. Anzeni ile mwanzo interview. Nimezungumzia wote na sio viongozi wa mpira tu, hata wa siasa, na nikasema na mimi kwa sababu ni sehemu ya viongozi, tusijione miungu watu. Challenge yetu kubwa yetu sisi, baadhi ya viongozi wetu sisi, tunadhani, narudia, kuwa kiongozi wewe ni alfa na omega. Tunadhani kwamba sisi ni malaika, tunadhani kwamba hatukosei. Sikusema, sikuwa specific kwamba fulani na fulani, wote viongozi wa club zote, viongozi wa TFF. Kwani mimi silifungiwa na viongozi wa TFF? Walinifungia Yanga? Ni basi tu, ni kwa sababu hata kukosolewa, hata kuambiwa. Ni dhana. Hata viongozi wa kisiasa, Mama Samia kila siku anaimba huo wimbo kwamba kuwa kiongozi hakukufanyi wewe kujua kila kitu. Hapa miongoni mwenu kunaweza kuwa na mtu ana maarifa makubwa kuwa diwani wa Kariakoo kuliko mimi. Ndio. Kwa hiyo unapopata mawazo ambayo huyapendi lazima uyachukue. Kwa hiyo sio kwamba na mimi uzuri wake sisemi kwa sababu ya kichochote. Yaani sina ninachohitaji, yani sihitaji mimi. Unajua mimi sihitaji tiketi ya bure ya kwenda Lindi kuangalia mechi wala kwenda Cairo kuangalia mechi. Mimi nikitaka kusafiri nakata mwenyewe, nachukua mwewe, natua. Ndio, kwa hiyo mimi sina njaa yani ya kusema kwamba huyu bwana anahitaji mambo ya kiriski, sihitaji riski ya mtu. Alhamdulillah, napambana, nalima kweli kweli. Kwa hiyo riski ninayoipata kidogo, raha zangu, na mechi kesho kutwa naondoka tena, nitaondoka na ndege ya kukodi, Mkenge nitamchukua. Nitakwenda kuangalia mechi ya Yanga na Simba nikiwa na jezi yangu ya Yanga, nione kuna mwananchi atakayenizuia. Nakwenda Amani Stadium. Na swali msikiti wa Amani, nikitoka hapo naingia kwenye mechi, navua kanzu yangu navaa, nimuone kakuna, na nitakuwa nimekaa kule kwenye ushabiki. Mimi sikaagi huku VIP. Mnajuaga mimi nakaaga oya oya. VIP B hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo ni mawazo, lazima tukubaliane. Kama vile wao walivyotoa mawazo, mimi nimekubali. Ndio maana nimeuza kama sio Yanga nitafutieni timu, nipelekeni basi. Na Santos wageni wa Yanga, nadhani jina kama hivyo. Yaani wanakuja hapa kupokelewa na Yanga. Pele alikuwaje hapa na timu yake ya Santos? Alikuwa anafanya ziara Afrika nzima. Kwa hiyo zile sare upande wa kike, kwa maana upande wa mama zangu wamevaa zile za Simba, upande wa Yanga wamevaa zile za Yanga ambazo zinahusisha na Santos. Ilikuwa raha. Sisi hatukuwa tumezaliwa wakati, lakini wanasema ile harusi ilikuwa na msisimko wa Uyanga na Usimba. Yaani mtoto wa mwenyekiti kama vile Mangungu. Na mwenye Mangungu mwenyewe tatizo lake sio mwenyekiti ile kisawasawa. Sasa ni aje alikuwa mwenyekiti kweli? Na kaipeleka timu yake semi final klabu bingwa Afrika. Rekodi ambayo Simba wanayo ni kufika semi final ya klabu bingwa Afrika. Mwenyekiti alikuwa babu yangu mie. Sawa? Mwenyekiti wa ile klabu alikuwa babu yangu mie. Kwa hiyo zile sare zinafanywa hivi. Huku Simba, huku Yanga. Ndio ilivyokuwa. Sasa nyie mnaanza kusema maasimu, maasimu, maasimu. Na ndio maana siku hizi mtu wa Yanga ukisema je, juzi nimeona nimemsema yule beki wa Simba anaitwa nani? Rushana, nimemsema sasa yule beki mbovu. Kwa mimi niogope kusema kisa nitambua mimi sio Yanga. Upuuzi mtupu. Upuuzi mtupu. Yaani mimi simsifu mchezaji wa Simba kisa mimi kwamba nitaonekana na ala. Sheikh, ujinga huu mimi sifanyi. Beki nimemuona mzuri, alafu jina lake linafanana na aliyekuwa mke wangu. Kuna shida gani kumsifu? Kuna shida gani kumsifu? Mzuri wa uwanjani, tackling, kijana handsome boy, nimemsifu. Hivi mimi kuna mtu anajua kusifia wachezaji kunizidi mie nchi? Au kumsifu hata kiongozi kunizidi mie, nani ananiweza? Mimi nikiamua kukupamba hivi, unajua ule Kagere, kuna wakati watu walikuwa wanadhani Kagere ni zaidi ya Cristiano Ronaldo.
Watu walikuwa nje huko, sasa kwani sajiliwa Barcelona? Unampamba mpaka unampeleka kwenye ile kilele cha mafanikio. Siku moja nilimzungumza yule Dickson Job. Hey, mpaka kuna ndugu yangu kama kaka, hebu punguza. Unamfanya mchezaji, na ndio kazi tunayotakiwa kufanya sisi. Nilitegemea maafisa habari wa klabu zote mbili wa hype mechi, wawape nguvu wachezaji wao, sio kujibizana na mimi tena. Yaani sasa hivi ndio kipindi chao. Mimi ikifika mechi kama hizi naumwa. Nilivyokuwa Simba, nilivyokuwa naumwa, natangaza mechi tu. Mtu hata kama ulikuwa una hamu ya kuja unakuja. Jinsi ninavyopamba ile mechi. Kama jibizana na mtu kama Haji, ili mi God katika mambo haya. God. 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 Huwezi kupambana na God. God. Haya, swali la mwisho jamani, nimechoka leo Ramadhani, nimefunga ndugu zangu. Hamjapata press na mimi siku nyingi, kwa hiyo mna hamu. Tutaandaa siku nyingine maalum kwa ajili hii. God, kwanza sema God. Ah, sema God. Na ukiitamka lazima uimalizie God.
Hapo hapo kwenye GOAT.
God, malizia. Ah, anza kwanza God.
GOAT. Hapo hapo kwenye GOAT. Nani unaweza ukamwonyesha crown kwa sababu umetoka kwenye hicho kitengo? Nani unaweza kumpa crown sasa anaofuata?
Wote wanafanya vizuri, wote. Challenges ndogo ndogo zipo, lakini wote wanafanya vizuri sana. Ahmed anafanya vizuri, Hashim anafanya vizuri, nani yule Kamu anafanya, wote. Mimi sio mtu aina ya watu ambao wa kuponda ponda watu bwana. Hata kama mimi ni God, lakini lazima useme hawa wanafanya vizuri. Kweli mimi ni God, lakini hawa waliopo wanafanya vizuri na lazima tuwaunge mkono. Ahmed anafanya vizuri sana sana, na kaja na staili yake, uchale kidogo, lakini mambo yanaenda. Huyu mwingine naye kaja na staili yake, wote wanafanya vizuri. Wote wanafanya vizuri, na nyinyi waandishi waungeni mkono. Hii mambo ya kusema baada yako atakuja nani, mimi sio Mungu bwana. Lazima mimi kuna wakati kwa lazima niondoke, ije generation nyingine ifanye kazi. Muhimu heshima God. Yaani kama huwezi kwa wewe, unajua lazima uheshimu, kuna kazi tumeifanya. Yaani ile unajua mimi sikuifanya, yani kazi yangu nilifanya, sijisifu, lakini katika hili acha nijipe maua mwenyewe, nyewe mtanipa nikiwa kaburini. Mimi nimeigeuza nafasi ya usemaji kuwa ni taasisi. Wasemaji zamani walikuwa wachukui mipunga kwenye mabenki, si mimi baadaye msemaji wa mpira wa Simba na Yanga, tembelea Mercedes Benz, tembelea G-Wagon. Zamani wasemaji bodaboda tu. Ha? Kwa nimeifanya ile ikawa sehemu ya watu kwa hiyo basi angalau heshima hiyo tu itengenezwe. Unajibizana God. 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 Asanteni.
La mwisho kuhusu Ramadhani, la mwisho kuhusu Ramadhani. Nimeona sasa hivi content creator wengi serikali inawaunga mkono, imetenga bilioni 2 kuwasaidia, lakini mwezi wa Ramadhani watu wameanza kulalamika kwamba wanatengeneza maudhui ambayo mengine hayana maadili. Na wewe umekuja na
Nadhani hata Waziri Makonda hakumaanisha kwamba watu watengeneze content zisizokuwa na maadili. Ameweka pesa na serikali imeweka pesa, hela nyingi, wajaribu kuangalia maadili na wazingatie huu mwezi. Na bahati nzuri.